Katika matangazo yetu ya moja kwa moja, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya Januari 14, 2025. Mwaka ndo huo tumeuanza vizuri kabisa, wanafunzi wameshaelekea shuleni na wengine wanajiandaa kuelekea huko. Lakini leo katika studio zetu za Kajenjere TV tumepata ugeni wa daktari wa masuala ya uzazi, atatuelezea vizuri kuhusiana na hilo na taito yake kwa ujumla. Ametembelea katika ofisi zetu hapa jijini Dar es Salaam katika eneo hili la Lumumba hapa Ushirika Tower. Na lengo kubwa la kufika hapa, kikubwa tunataka kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya uzazi kwa ujumla. Tunafahamu changamoto ya uzazi hasa hasa kwa kina mama ni kubwa kadiri siku ambazo zinazidi kwenda mbele, unakuta mwanamke anapata tatizo la uzazi, ugumba na mengi, hasa kuhusiana na mfumo mzima wa uzazi kwa mwanamke. Tuko naye hapa Dr. Rashid atatuelezea kiundani zaidi, lakini kabla ya hapo unaweza ukaungana nami hapo jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ilizuka habari ambayo ilitembea sana inayomhusu msanii wa masuala ya vichekesho almaarufu Pili Kitimtimu, ambapo katika peji yake ya Instagram aliposti kuhusiana na changamoto aliyoipata mara baada ya kujifungua. Na leo nimekuambia tutazungumzia masuala mazima ya uzazi kwa mwanamke, nikaona si vibaya tukazungumzia na suala hili la msanii huyu ambaye yeye ni kioo cha jamii. Tatizo likimpata yeye, tunafahamu kuna wanawake wengi wanapitia changamoto hiyo na hawajui wapi pa kuanzia, tatizo ni nini, sababu ni nini, je, kuna dalili? Yote haya utayapata hapa na Dr. Rashid ambaye tutakuwa naye hadi mwisho. Ungana nami hadi mwisho tafadhali. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa ofisi zetu za Kajenjere TV. Mimi ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Edson Roikiza, Eric John pamoja na Junior Matthew. Ungana nami hadi mwisho. Dr., karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu katika ofisi zetu.
Asante sana.
Okay, tumezungumzia kuhusiana na tatizo kikubwa ambacho kimekuleta hapa. Tuzungumze kuhusiana na tatizo la uzazi hasa kwa wanawake. Najua wewe ni mtaalamu sana wa masuala hayo ya uzazi pamoja na kina mama na watoto.
Naam.
Lakini kabla tujaenda katika masuala hayo, jana kama nilivyowaeleza watazamaji wetu, kulikuwa kuna habari ambayo imezunguka sana, watu wengi walikuwa wanaijadili, wanataka kumpa ushauri msanii Pili Kitimtim maarufu, lakini jina lake halisi ni Gladness Kifaluka.
Ndiyo.
Tuelezee kuhusiana na changamoto yake, pengine umeisikia changamoto ya mama kupata tatizo la afya ya akili, hii inakuwa ni nini?
Kiufupi, hii ni shida ambayo ipo sana katika jamii yetu, lakini ni kwa sababu tu watu wako nyuma katika taarifa zake ama kuifahamu. Hii tunaita major depressive disorder, lakini kabla ya hapo inaanza tukiita postpartum depression. Ni msongo wa mawazo ambao mwanamke anaupata baada tu ya kujifungua. Lakini kwa kawaida mwanamke yeyote ambaye ndo kwanza anaingia kwenye uzazi kwa mara ya kwanza, ni kawaida kutokewa na hali ya awali ya msongo wa kawaida ambao unadumu ndani ya wiki kadhaa alafu unapotea, ile tunaita baby blue. Unajua suala la uzazi linaweza kupelekea mambo makubwa matatu. Kwanza ile excitement ya kwamba so now mimi ni mzazi na kuwa mama.
Nakuwa mama.
Kuna mwingine hisia zinaweza zikawa juu. Lakini ukiacha ile ni ile kwamba ugeni wa uzazi, kwamba nitaweza kweli kumhandle mtoto, nitaweza kweli kumlea huyu mtoto. Hilo nalo pia linaweza likawa la kawaida au likizidi na kusababisha hitilafu katika hisia. Lakini jambo jingine ni ule uoga wa maisha ya kawaida baada ya kuwa ameshajifungua. Sasa haya yanaweza kupelekea huyu mwanamke akapitia vitu vichache vichache ambavyo ni vigeni. Sasa hii ndio tunasema baby blue, sio tena msongo wa mawazo au depression ambayo inadumu ndani ya siku, inaanza siku 2 au 3 baada ya kujifungua, lakini inaweza kaenda mpaka wiki 2. Kwa hiyo hapa mwanamke anaweza, ni kawaida kutokewa na hali ya ile cry spell au kuwa na kutamani kulia lakini hali, lakini pia anakuwa na mood swing, yani anakuwa anakuwa na hali ya vipindi, ile mori yake inakuwa inabadilika, lakini inakuwa sio sana. Lakini pia anaweza kukumbwa na changamoto za kushindwa kupata usingizi vizuri, muda mwingine kushindwa kupata hamu ya kula. Sasa inapokwenda ikapotea, ile inakuwa imeisha. Ila sasa ikidumu ndani ya miezi kadhaa na hata baada ya mtoto kukua, ile tunasema sasa huyu ameshakumbwa na depression ambayo ni postpartum depression. Kwa hiyo tunaita postpartum depression kwa sababu ni depression inajitokeza baada ya kujifungua.
Na hilo tatizo ni kila mwanamke?
Au kuna wengine, au mimi pia ni mama.
Ni sawa.
Kwa hiyo hiyo hali sikumbuki kwamba ilinipitia kwa kiasi gani, au pengine ilinipitia afu mimi sijui kama ndo hali hiyo.
Ni swali zuri sana. Iko hivi. Kila mwanamke hii hali anaweza kupitia. Lakini wengi wao huishia hapa kwenye kipindi cha baby blue. Hii ya wiki siku 2-3, baada ya hapo wiki inapotea.
Inakata.
Kwa sababu ni kawaida, yani ni kawaida kama utakuwa labda unakumbuka ile hali ya kujikuta mwanamke anaona kama vile mazingira fulani hatakiwi kuwepo kwa sababu ananyonyesha. Hiyo pia ni ishara ya kwamba ana depression. Yani ana hofu kuchangamana na wengine kwa sababu
Na wengine utakuta siendi msibani na mtoto mdogo.
Sasa ile si kawaida kwa sababu kuna tofauti gani ya wewe na yule mwingine? Japo kuna yale mazingira kwamba sasa kujiweka mbali na wao kwa sababu fulani labda za kiafya, lakini ile mwenyewe tu ile personal kuona kwamba no, ngoja nijiisolate na wengine ni moja ya ishara ya hii. Sasa inapokuwa imedumu, imevuka zaidi ya zile wiki 2, that's what we call postpartum depression.
Na hii sasa inakuwaje?
Hii Inadumu kwa sababu kuna mambo makubwa matatu ambayo yanapelekea mwanamke kukumbwa na postpartum depression au ndio hiyo tunaizungumzia depression ambayo baada ya mama kujifungua.
Kwa nini inadumu?
Sababu ya kwanza ni historia. Kama nyumbani huyu mama familia yake kuna mama aliwahi kukumbwa na kifafa cha uzazi au kifafa cha mimba au aliwahi kukumbwa na hii depression baada ya kujifungua au kabla ya aliwahi kuwa na depression akiwa mjamzito, kuna uwezekano mkubwa huyu mwanamke wa sasa ambaye ni mjamzito atakapojifungua akakumbwa na hii. Kwa hiyo historia, familia historia ni sababu. Lakini sababu ya pili ni physical changes, mabadiliko ya mwili. Ni kawaida mama anapojifungua kuna hormones nyingi ambazo zinashuka ghafla, ambazo ni homoni kubwa mbili za mwanamke. Hapa kuna estrogen na progestin. Sasa hizi homoni zikishuka ghafla huwa ndiyo sababu ya mabadiliko haya yote, yeye kujikuta sasa zile mood swings zinakuwa ni endelevu na kufanya awe na hiyo depression. Lakini hali nyingine ni yale mabadiliko ya mwili, kujiona sasa sio binti tena, ni mama, yani nakuwa kuna hadhi siwezi kuipata kwa sababu sio binti tena. Kwa hiyo ile ikizidi inasababisha depression. Sasa utajuaje kwamba huyu hana baby blue ila ana depression? Kwanza tumesema lazima iwe imevuka zaidi ya wiki 2. Yaani ameshindwa kujirudi katika hali yake. Ameshindwa kuicontrol mwenyewe mpaka imevuka kile kipindi. Yaani tunasema kwamba ana depression kwa sababu hawezi kujisaidia mpaka asaidiwe na mtu mwingine. It's either ni mzazi, it's either ni mtu ambaye ana historia au ana experience ya uzazi au ni daktari. Kwa hiyo ikifikia hatua kwamba hawezi kujisaidia mwenyewe kuvuka ile hali, hiyo ni ishara kwamba ana depression. Lakini pia hali nyingine ni pale inapofikia hatua anaona mimi au anajihisi mwenyewe mimi sio mama sahihi, mimi sio mama bora kwa huyu mtoto, au pengine nilikosea kumzaa, au anaona anajilaumu kwamba huyu mtoto kwa nini nimemleta katika mazingira haya magumu. Kwa kile kinafanya anawaza zaidi, anajikuta depression inaongezeka. Kwa ametoka kwenye baby blue ameingia kwenye major depressive disorder. Lakini ukiacha hilo, kufikia hatua anawaza mwenyewe binafsi kutaka kujidhuru. It's either kujiua kwa namna yoyote ile. Na kuna wengine huwa ikishakuwa kubwa sana anaweza kafikia hatua hata kutaka kumdhuru mtoto.
Ala.
Akiwa na hii, yani ikishakuwa ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo sana. Kwa hiyo ikiwa imezidi ni rahisi kufikia hiyo hatua. Lakini pia kuna hali tunasema mwili wake unashindwa kukaa mazingira. Ushawahi kuona mama ananyonyesha lakini anahudumiwa vizuri au anajihudumia vizuri, anajipenda, lakini ngozi yake imeshindwa kurudi katika ile nuru. Ni kawaida mama akishajifungua, mbali na ile hali ya mabadiliko ya nje mwili, lakini ngozi huwa inakuwa na nuru fulani inakuja. Ila mwanamke ambaye ana major depressive disorder au depression ambayo ni postpartum, mara nyingi mwili wake unakuta ni ngumu sana kurudi kuendana na yale mazingira. Anaweza kapaka mafuta ya kila namna, lakini ngozi ina ukurutu, unasema mbona hujipendi? Sio hajipendi, no. Ile depression imeathiri kuanzia nje mpaka Ndani.
ndani.
Kwa hiyo ni ishara pia kuona kwamba huyu mwanamke ana shida hii.